Hakika leo nchini Tanzania, kama wewe ni shabiki wa Young Africans na mpenzi wa mpira, inawezekana ni siku ya furaha sana katika maisha yako siku hii ya leo. Ushindi wa Yanga si kwa mashabiki peke yao, lakini pia umemfurahisha mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ametangaza kununua kila goli shilingi milioni 20 kwa Young Africans endapo wataibuka na ushindi katika fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na kuahidi kuwapatia ndege kwa ajili ya kuwasafirisha kutoka nchini Tanzania na kuwapeleka sehemu ambako fainali zitafanyika, lakini pia na kuwarudisha. Ameyasema hayo akiwa katika ziara rasmi ambayo amekuwa ni kama mgeni rasmi katika studio ama na viwanja vya Azam Media waliokuwa wanazindua minara ya DTT inayosaidia kurusha matangazo katika njia ya antena. Naomba nisizungumze sana, huyu hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa ahadi hiyo.
Sasa Yanga inakwenda kwenye fainali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye fainali ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi. Kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalum ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha.
Milioni 20 kwa kila goli la ushindi, lakini pia ndege ya kuwapeleka na kuwasubiri pamoja na kuwarejesha, ndege maalum. Nini maoni yako? Acha comment hapo. Hii ni Hatua TV with you everywhere.